Mimi Anthony William Mwaselela almaarufu MC Mwaselela, nawashukuruni sana kwanza. Nilipozungumza na kiongozi wenu Peter Ezekia Mwashtete, mjumbe wa serikali ya kitongoji, tulikuwa kwenye msiba eneo moja kule, akaeleza kwamba kwa namna gani changamoto ambazo zipo kuhusiana na hili daraja. Na mimi bahati nzuri kwa sababu ni mwenyeji wa huku na kufahamu zaidi, nalifahamu hili daraja kwamba daraja hili linaunganisha na pia ni mkombozi kwa kijiji chetu au kitongoji chetu cha Utengule, lakini chenye mitaa mbalimbali, kuna Mwambani, kuna Lusungo, kuna Mpejele, na wao wanapita hapa hapa. Wanapita, kwa nini wanapita hapa? Kwa sababu kuna mashamba. Wakati wa kulima, wakati wa kuvuna, mnatarajia mtumie sana hili daraja. Lakini pia kuna watoto wetu ambao wanatoka shule ya msingi Utengule na wao wanasoma shule ya sekondari Malama, na wengine wanasoma Alaisi. Sasa ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo hilo mimi nilipokea kwa uzito mkubwa baada ya kuambiwa kwamba miti ya chini mnayo ila mnakwama mbao. Kwa hali ya namna hiyo, mimi kama Anthony Mwaselela na mdau wa maendeleo na mkazi wa eneo hili, nikaona nilete mbao zenye kutosha daraja hili hapa. Kwa leo nawashukuruni sana kwamba mbao hizo nimeshakabidhi, na nyewe wananchi vijana hasa wenye nguvu, kwa mori mkubwa mmefanya kazi kubwa na daraja sasa linapitika. Hongereni sana. Hongereni sana. Lakini nitoe wito, kila maendeleo yanahitaji kulindwa. Hizi mbao ni kuni, mkikaa vibaya bila kuzilinda. Naomba mfanyeni ulinzi hapa ili kusudi daraja hili liwe la kudumu. Lakini pia kwa sababu tunatarajia pikipiki zipite, bajaji zipite pamoja na gari ndogo. Lipo eneo hili hapa linahitaji kufukiwa. Sasa mkifukia tu hivi kwa udongo, inaweza wakati fulani mvua ikija itachukua ule udongo. Kwa hiyo itatakiwa tujenge upande na mawe, kwa sababu mawe yako hapa hapa mtoni. Alafu na hapo, sawa? Kwa baada hapo sasa ndio tufukie udongo juu. Kwa hiyo mimi nitawaongezea, nitaleta mifuko 5 ya simenti ambayo itasaidia sasa kuziba huku, kuziba huku. Daraja hili ikishakamilika, hata watu wanaotoka Chunya watapita pale wapi pale? Iteleni pale, watakatisha moja kwa moja wanakwenda huku Ifisi baada ya kupita tena mpaka Mbalizi. Maendeleo hoye. Kwa hiyo hongereni sana.
Majina naitwa Ezekia Zakaria Mwashtete, mjumbe wa mtaa wa Mwambani. Kwa binafsi namshukuru MC ndugu Mwaselela kwa mchango wake wa kutusaidia hili daraja hapa. Kwa namna moja au nyingine ametusaidia kwa sehemu fulani. Ingawa wapo watu wenye huruma, lakini tumemuona yeye kama ameguswa sana katika daraja. Moja, tulikuwa tuna wanafunzi wanaotoka upande huu na wanaotoka upande huu, wanasoma shule ya Malama na shule mbili ambazo ziko hapa katikati Nsalala. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kwamba wakati wa kifuku maji walikuwa wanashindwa mahala pa kuvuka palikuwa hapapo. Lakini pia daraja hili ni ukombozi kwa Australia kwenda Ifisi. Wagonjwa wanapotokea upande huu kwenda Ifisi, tulikuwa tunashindwa tuvuke wapi. Ndio maana tukaamua kujitolea kutengeneza hili daraja.
Pia anayetusaidia mfano Mwaselela anasaidia hapa, asituchoke, kwa sababu tutazidi kuomba misaada kama hiyo kwa wadau ambao ili daraja letu liwe imara zaidi.
Mdau wetu MC Mwaselela ametusaidia sana, ametushika mkono. Kivuko hiki kinatusaidia sana sisi kama vijana kwenye maendeleo, hasa ya kubeba mizigo kutoka ng'ambo ile kuleta ng'ambo hii ya mtaa wetu. Pia kuna wanafunzi ambao ni taifa la kesho ambao huwa wanapita hapa kuelekea Nsalala, shule ya Mwaselela hapo ng'ambo kuna Alaizi, wengi wanatoka Utengule wanapita kwenye kivuko hiki hiki. Nashukuru sana.